Mnaacha kutatua changamoto za Watanzania. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, changamoto tumewachieni miaka 5, hakuna mlichokifanya. Matokeo yake ndio haya sasa, mnaanza kurubuni na kununua viongozi wa Chadema. Watanzania, naomba muendelee kuiunga Chadema. Na mwaka huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani ni uchaguzi mkuu. Chama hiki kipo kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, kusimamia haki, kusimamia uhuru, demokrasia na maendeleo kwa wananchi. Hatuko tayari kuona mtu yoyote anachezea chama hiki. Hatuko tayari kuona mtu yoyote kama alijiingiza kwenye chama hiki, hatuko tayari kuona anakuwa ni moja ya sehemu ya msaliti. Hatuko tayari. Peoples. Peoples. Kwa hiyo tumeona tuweze kutoa taarifa hiyo, na yeyote tukayembaini atakaendelea tabia hizi, kwa mujibu wa katiba yetu inatuelekeza vizuri kabisa. Kwa hiyo ni taarifa ambayo tumeona tuitoe kwamba hilo ambalo tumelisikia kwa mzee wetu Mzee Uhuru ambaye yuko hapa, kwa ndio maazimio ambayo tumeazimia. Niwashukuru sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema. Asanteni.
Tayari, tuna maswali? Asanteni. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari, na nafikiri mwenyekiti amekwenda kueleza maazimio ambayo kamati ya utendaji ya jimbo la Kibamba wamekwenda kuyafanya. Kwa hivyo baada ya maelezo ya mwenyekiti, nafikiri sasa taarifa hiyo itakwenda moja kwa moja kwa wanachama, wananchi na Watanzania kwa ujumla. Asanteni sana.
Kwa mujibu wa katiba yetu, mwanachama yoyote ambaye atakengeuka na maadili ya katiba, manake sisi ni kumfukuza wanachama, kwa sababu huyo hatufai na hafai. Kwa hiyo tumemtaja Mzee Uhuru kwa sababu na amethibitisha kabisa kwamba amekaa vikao ambavyo amekuwa akimshawishi, na tuitegemea kwamba angeomba samahani kwa kitu alichokifanya, lakini haikuwa hivyo. Mashahidi walioshawishiwa wako hapa, tumewauliza, wamekiri wazi mbele yake kwamba ni kweli aliwashawishi, ambao wengine ni mojawapo wajumbe kamati tendaji ya jimbo na wako wengine kadha wa kadha. Sasa hatuko tayari kuona tunakaa na msaliti ndani ya chama. Katiba yetu inajieleza vizuri sana. Nadhani umenielewa ndugu mwandishi wa habari. Imebadilisha baadhi ya